Najua kuna watu wa fitina wanafikiri ya kwamba tulienda kutafuta pesa ya serikali kuja kulipa bonus.
Fight for your rights, bwana.
Hii pesa ambayo tunaenda kuwapatia imetoka kwa Exchequer ama imetoka kwa hii kampuni yetu ya Mumias Sugar?
Ewe tutoe katika haya meno Mungu. Watu wanachukua mahindi. Mungu, hata kama sisi tuliwazaa usiku ama mchana, ni watoto wabaya, utuondolee mbele yetu.
Huyu kijana mnasema Malala, wewe angalia hii kiuno yake, si ni Wajaluo.
Bibi ni Ivihuru Vya Vuuka.
Tunahitaji serikali ambayo inatupatia freedom ya kuongea.
Na tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Ubuti bwe serikali ku mang'ana ag'emikeno gy'obusiza nende obwembi na mang'ana amasha dawe, yagana mang'ana gakabaho kutura kale. Na kwasobera ndi nangwa kwa kutura munitali ngani kukekeremu. Omuhiga gwa 77 izimbega zya Limuru, Profesa Ngugi wa Thiong'o yali namanyanga omukeno ogwalangangwa Ndileta Lwa Ndiena. Mulosebe omukeno gwene gugwalangangwa ndi nangwa Gahikadeda, anaho mu Lusungu I Will Marry When I Want. Abandu izirefu 10 baazya kogorola n'abamenyi nibo abaali nibagokola. Lwa serikali yalola ndio yasambula habundu hagwale nigokolwa harandi nukusambaho. Ngugi yamana nirukira engereka chigira eserikali yabola ndi nangwa yali natumikiranga ubusiza kugodhanya ubwongo bw'abandu. Mu kibara cha Zimbabwe, omusiza Oliver Mtukudzi yemba ulwembo Wasakara ulwabolanga Mugabe muna wakusakura litaya. Ulwembo lwenilwo ndio lwigalwa lubule kwimbwa ku mukibara chene licho ndio.
Vuma, vuma iwe. Vuma, vuma tete. Vuma wazakara, vuma wa unyana. Vuma wazakara, vuma wa unyana.
Mu kibara cha Nigeria ilisiza linuza eserikali yakwigala okwembwa okulwembo Tell Your Papa uludulanga obwemili bw'omwami Bola Tinubu.
Tell your papa, she, tell your papa, country hard. Tell your papa, she, tell your papa, people dey die. Tell your papa, she, this one don pass jaga jaga.
Yani agekolekeranga abaana ba Butere gekolekanga kandi mu loba. Abemili bena obudedekere bwabo boroleke dawe. Nabemili abadedekere nibo abalwana akali abaana badija bandi. Onola muserikali emundi kobeye mnenda bandu abena kuzya kwemanya ku mwami ndi nangwa bayenzera. Nosoma ekitabu cha Ngugi wa Thiong'o ikirangwangwa Murogi wa Kegogo anaho mu Lusungu Wizard of the Crow, kobeyeho nenda bandu muserikali thenera ndio abazya kokola izimoni zyabo modification kuzibe izinene kuli izitaya z'isitima, babe nende obunali bwokolola abasigu b'omwami. Abandi nibakola matu gabo modification nigaba manene kuli agenzu kuba benende obunali bwokuhula abasigu b'omwami babola kendiki. Erwo lwolola abasigali abandu zabahendera barasira abaana bakana omwochi gukuliriza. Iruno luyingwa.
The children must be protected to act because after all drama is about satire.
Nitali omwami Malala omukeno gundi goberemu na kindiki.
Ni mchezo ambao unakuambia yale matakwa ambayo wananchi wa Kenya wanataka. Mchezo huu unaangazia masuala ya vijana ambao wanaitwa almaarufu Gen Zs, ambao wanataka nchi yao iwe na universal healthcare ambayo inafanya kazi, sio SHA ambayo wanafunzi wengi wanaenda kwenye hospitali wanapata SHA haifanyi kazi, wanakufa, wanarejeshwa manyumbani zao kama ni maiti.
Ubusiza sibubeye ubusiza niba ubusiza sibuziza kubugelwa kuba ubusiza.
They know nothing about literature. The main function of literature is not to expose the importance or the good governance that is happening in the country. The main function of literature is to expose injustices and vices that happens in each and every government.
Abandu mu serikali bahenda nitali ekibahendiza ngutwa kumanya ni kindiki.
The president himself should be able to watch it and see what are these shackles. He can watch it. And once he watches it, the drama will be over. The drama in the drama will be
over. Yeah.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu.
Ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Omukena abeye nende ehaki na sigenekananga kandi yimwe kali ehaki yokomoroma dawe ahulizwe ma ekijiranga neyegana kila ndio kebe ni kirungi kizangwa sigenekana eserikali imulwane dawe.
Na wenye tulipea kazi ya kutupa solution ndio nauliza why Kenyans are broke. Hii swali ni offensive, tell me. Ni kama watu wazima wana target school going kids. Justice inaenda na bei ya kuongea na mwananchi ni bubu. Walipaint mabasi za shule yellow ndio waache legacy, lakini kwa classes, rooftop na exam zote zina leak. Nani mwingine unaangalia more better leader than you? That's the naked truth. My youth hawana fare kwenda job interview. Politician we kile na kusumbua ni mafuta ya ndege. That's the plain truth. Life ain't easy. That's the hard truth. Nchi machef hawezi afford ile food wana cook. Walimu wana survive the hire purchase na kuna vitu mob hawezi hata book. Itakuwaje cry za tajiri ni intellectual na cry za maskini kwa masikio justice ni kelele? Itakuwaje una believe in me na nikicheza kimimi unashikwa na kiwewe? Itakuwaje unaninyima opportunity ya kupata kazi?
Just imagine. Nikicheza kimimi unashikwa na kiwewe. Nitaliye ulwa madiko gobotoboli na gaduke. Baza baze kudoka mu madabalya uwakumenyere nde. Nitali kali chaborande nangwa ubiruke nubalola chigira baza baze kukugada.
Yes, you, Mr. Politician. We're not blind, we're seeing you. You use the people's mystery for your prey, and you use war to be a business. I wonder why politicians them won't go away. Rasta can't get no peace in this land. I wonder why politicians them won't go away. Rasta can't get no peace on the land. Rasta children run them way, drive them way. When them come talk about election.
Hawa nitawakalia ngumu.
Wewe.
What is the problem?
Tunakuonea 18.
Weya.
Leo hii nina furaha mpwekwe mpwekwe kuona wamama wetu waking'aa, wanametameta kama nyota.
Let's allow Honorable Millie Odhiambo to give her.
Thank you, Madam Speaker, for giving me this opportunity. Madam Speaker, first of all, I want to raise concern that a member next to me is harassing me that I must speak in Kiswahili. There is no relation between wearing Kitenge and Kiswahili. But I want to tell you, Mr. Speaker, because I'm smartly dressed na Kiswahili si mdomo changu, and I'm dressed in Kitenge. Madam Speaker, my point of order.
Ati?
Leo hii nina furaha mpwekwe mpwekwe kuona wamama wetu waking'aa, wanametameta kama nyota.
Let's allow Honorable Millie Odhiambo to give her.
Thank you, Madam Speaker, for giving me this opportunity. Madam Speaker, first of all, I want to raise concern that a member next to me is harassing me that I must speak in Kiswahili. There is no relation between wearing Kitenge and Kiswahili. But I want to tell you, Mr. Speaker, because I'm smartly dressed na Kiswahili si mdomo changu, and I'm dressed in Kitenge. Madam Speaker, my point of order.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Kalimanyimba.
William Ruto is a one-term president.
Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya?
Unanijua vizuri mimi.
Tutakutana.
Abemili bakubena bo mu kibara kino ndi nabandu bokwisagamba. Olwakunyeba kena kuzizagila kusala.
William Ruto is a one-term president.
Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya?
Unanijua vizuri mimi.
Tutakutana.
Nze ni oyo ndi mbuchi.
Bibyo byakaba ivihuru vya Vuuka. Korondele ku mitandao jetu eja Facebook, X, TikTok, Instagram, YouTube ku Vuuka FM.